Hujambo wanafunzi wapendwa wa shule ya Akademia ya Mansoor. Karibu katika kipindi chetu cha lugha ambacho kimeletwa kwenu na mwalimu wa Kiswahili Mwalimu Titus Baraza, mwalimu wa lugha katika shule ya Mansoor. Kwa hivyo natumai kila mtu atanufaika, ataelimika na kuchangamka na kipindi hiki cha Kiswahili ambacho kimeletwa siku ya leo tarehe 17 Julai mwaka 2020. Karibuni nyote. Kipindi hiki au kipindi hichi kimeletwa kwenyu na mwalimu wa lugha Titus Barasa, na mada kuu ya leo ni usemi wa taarifa na usemi halisi. Usemi wa taarifa na usemi halisi. Maana bainifu ni kwamba usemi wa taarifa ni ripoti ya maneno aliyoyasema mtu fulani, ripoti ya maneno aliyoyasema mtu fulani. Hapa huwa mtu aliyesikiliza msemaji anatoa maelezo moja kwa moja kutokana na kilichozungumziwa. Kwa hivyo ripoti ya maneno aliyoyasema mtu fulani, na hapa huwa mtu aliyesikiliza, maana yake mtu wa pili aliyesikiliza msemaji anatoa maelezo kutokana na kilichozungumziwa. Nitaeleza pale katika taswira ya kawaida kwamba usemi wa taarifa ni usemi ambao unaripoti maneno yaliyonukuliwa, yaliyosemwa na mtu wa kwanza. Kwa hivyo wewe ni mtu wa pili unasema ama unaripoti yaliyosemwa na mtu wa kwanza. Pale tunasema ni usemi wa taarifa. Ripoti ya maneno aliyosema mtu fulani ambayo huripotiwa na mtu wa pili, tunasema huo ni usemi wa taarifa. Kwa hivyo kuna kanuni ambazo zimewekwa pale kuzingatia au kuhakikisha kwamba usemi wa taarifa umezingatiwa. Kanuni ya kwanza ni kwamba alama za uakifishaji hazitumiki. Alama za uakifishaji hazitumiki. Nikisema alama za uakifishaji hazitumiki pale, usitumie alama za mtajo, alama ya koma. Alama za uakifishaji hazitumiki pale. Alama za mtajo ama speech marks hazitumiki pale. Kwa maana pale unaripoti yale ambayo mtu wa kwanza aliyosema. Kwa hivyo usemi wa taarifa ni ripoti inayotolewa na mtu wa pili kwa kurejelea maneno yaliyosemwa na mtu wa kwanza. Kwa hivyo maneno ripoti ya usemi wa taarifa ni maneno ya mtu wa pili anayeripoti yaliyosemwa na mtu wa kwanza. Kwa hivyo ni kuripoti yaliyosemwa na mtu wa kwanza, na ile ripoti inatolewa na mtu wa pili. Kwa hivyo ripoti ya maneno aliyosema mtu wa fulani huitwa usemi wa taarifa. Kwa hivyo pale kanuni mbili pale nimeshasema kwamba alama za uakifishaji hazitumiki na baadhi ya maneno hubadilika. Pale hasa ndio pale kuna uzito. Baadhi ya maneno hubadilika. Baadhi ya maneno hubadilika. Mfano ya maneno ambayo hubadilika katika muktadha au sajili au mazungumzo ya kawaida. Sajili ni mazungumzo ya kawaida. Maneno yafuatayo hubadilika na kuwa tofauti. Mfano, badala ya kusema mimi huwa tunabadilisha tunasema yeye. Badala ya kusema mimi huwa tunabadilisha na tunasema yeye. Kisha badala ya kusema leo huwa tunabadilisha tunasema siku hiyo. Badala ya kusema wakati uliopo tunasema wakati uliopita. Kisha badala ya kusema hawa huwa tunabadilisha na kusema hao au wale. Kisha badala ya kusema wakati huo huwa tunabadilisha na kusema wakati huo au ule. Badala ya kusema huku huwa tunabadilisha na kusema huko au kule. Badala ya kusema kwangu huwa tunabadilisha na kusema kwake. Nitarudia, mimi hubadilika na kuwa yeye. Leo hubadilika na kuwa siku hiyo. Wakati uliopo hubadilika na kuwa wakati uliopita. Kisha hawa hubadilika na kuwa hao au wale. Wakati huu hubadilika na kuwa wakati huo au ule. Kisha huku hubadilika na kuwa huko au kule. Kwangu hubadilika na kuwa kwake. Kwangu hubadilika na kuwa kwake. Mifano zaidi. Mifano zaidi. Aha. Sentensi ya kwanza.
Mfano pale, njoo nikwambie, Penina alimsihi. Njoo nikwambie, Penina alimsihi. Ule ni usemi halisi. Kwa sababu gani? Tumenukuu maneno ambayo alisemwa na Penina. Penina alisema nini? Njoo nikwambie. Njoo nikwambie, Penina alisihi au alimsihi. Pale tunanukuu maneno ambayo alisemwa na Penina. That's a direct speech, usemi halisi, maneno yaliyosemwa na Penina. Njoo nikwambie, Penina alimsihi. Kwa hiyo pale kwa usemi wa taarifa tutasema Penina alimsihi aende alipokuwa amuambie. Penina alimsihi aende alipokuwa amuambie. Kwa hiyo pale ule ni usemi wa taarifa kwa sababu mtu mwingine ndiye anaripoti sasa. Mtu mwingine ndiye anaripoti yale maneno ambayo Penina alisema. Kisha mfano wa pili, tokeni hapa ninyi baradhuli. Tokeni hapa ninyi baradhuli, aliamuru. Huo ni usemi halisi. Kwa sababu gani? Tumenukuu pale, we have used speech marks. Tumenukuu pale maneno yaliyosemwa na yule mtu. Kwa mfano kwamba tokeni hapa ninyi baradhuli. Tokeni hapa ninyi baradhuli. Usemi halisi. Sentensi ile ile itaandikwa kwa usemi wa taarifa kuwa alimwamrisha baradhuli aondoke. Alimwamrisha baradhuli kuondoka mahali aliko. Alimwamrisha baradhuli kuondoka mahali aliko. Kwa hivyo ule ni usemi wa taarifa. Ule ni usemi wa taarifa. Mfano wa tatu, mbona mnanidhulumu? Mtoto aliuliza. Mbona mnanidhulumu? Mtoto aliuliza. Ule ni usemi halisi kwa sababu pale ni mtoto mwenyewe anaozungumza. That's a direct speech. Mtoto mwenyewe anazungumza. Kwa hiyo maneno ambayo mtoto amesema pale tunanukuu, we quote. Tunanukuu maneno ambayo mtoto anasema pale. Kwa hiyo pale kama tunatumia alama za uwakifishaji pale ni usemi halisi. Lakini tukiripoti sasa, mtu wa pili akiripoti atasema hivi: mtoto alitaka kujua sababu ya kudhulumiwa kwake. Mtoto alitaka kujua sababu ya kudhulumiwa kwake. Mtoto alitaka kujua sababu ya kudhulumiwa kwake. Kwa hivyo huo ni usemi wa taarifa. Huo ni usemi wa taarifa. Huo ni usemi wa taarifa. Kisha pale kuna sentensi, kuna mifano pale ya maswali. Kuna maswali matatu pale. Ziandike sentensi zifuatazo katika usemi wa taarifa. Ziandike sentensi zifuatazo katika usemi wa taarifa. Kumaanisha pale zile sentensi au zimeandikwa katika usemi halisi. Kwa hivyo tuzigeuze au tuziandike ziwe katika usemi wa taarifa. Sentensi ya kwanza ni kwamba kwa nini hujafika mapema? Aliuliza. Kwa nini hujafika mapema? Aliuliza. Kwa hivyo lile ni swali na ni usemi halisi. Mtu mwenyewe anauliza, mtu wa kwanza, the first person anauliza pale, direct speech. Kwa nini hujafika mapema? Aliuliza. Ile sentensi kwa usemi wa taarifa itakuwa aliuliza sababu ya kutofika mapema. Aliuliza sababu ya kutofika mapema. Kwa nini hujafika mapema? Aliuliza. Kwa hivyo kwa usemi wa taarifa itakuwa aliuliza sababu ya kutofika mapema, au alitaka kujua sababu ya kutofika mapema. Alitaka kujua sababu ya kutofika mapema. Swali la pili, swali la pili. Swali la pili. Sijawahi kumuona mtu kama huyo, alisema. Sijawahi kumuona mtu kama huyo, alisema. Sijawahi kumuona mtu kama huyo, alisema. Kwa hiyo pale kwa usemi wa taarifa itakuwa alisema kuwa hajawahi kumuona mtu kama yule. Alisema ya kwamba hajawahi kumuona mtu kama yule. Alisema ya kwamba hajawahi kumuona mtu kama yule. Alisema ya kwamba hajawahi kumuona mtu kama yule. Kisha sentensi ya tatu, usimpige mtoto huyo, karani alionywa. Usimpige mtoto huyo, karani alionywa. Kwa usemi wa taarifa itakuwa karani alionywa dhidi ya kumpiga. Karani alionywa dhidi ya kumpiga Mtoto yule. Karani alionywa kutompiga mtoto yule. Karani alionywa dhidi ya kumpiga au kutompiga mtoto yule. Kutompiga mtoto yule. Kwa hivyo kwa muktasari kwamba kuna vipengee viwili ambavyo tumesoma leo, usemi wa taarifa na usemi halisi. Kwamba usemi halisi ni maneno ambayo yamesemwa na mtu huyo wakati huo, mtu wa kwanza wakati huo, maneno yake yamesemwa pale wakati huo, na huyo ni mtu wa kwanza. Kwa hivyo tunatumia alama za mtajo, we use speech marks. Kwa hivyo na usemi wa taarifa ni ripoti ambayo inatolewa na mtu wa pili kwa kuzingatia yale yaliyosemwa na mtu wa kwanza. Kwa hivyo kwa usemi wa taarifa hatutumii alama za mtajo za uakifishaji pale, hatutumii alama za uakifishaji. Nawashukuru wanafunzi wote ambao wamenisikiliza siku ya leo kwa kipindi chetu cha Kiswahili. Nawasihi ya kwamba muendelee kusikiliza vipindi vyetu moja kwa moja. Iwapo una swali, maoni au mapendekezo pia, wasiliana nasi moja kwa moja ili tuweze kusoma Kiswahili pamoja. Nawatakia kila laheri, Mwenyezi Mungu awazidishie shukran tele tele. Asanteni sana.
Asante.